Vipi? Mimi naitwa Mwanamboka_255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Kwenye exclusive interview nipo na Founder TZ. Ni kitambo sana hatujaonana na ndugu yetu ambaye ni Founder TZ, na naamini kuna mambo mengi ambayo yamehappen hapa kati na kuna maswali ambayo yanaendelea kuhappen kwenye mitandao ya kijamii na vijiweni pia kuhusiana na mchakato wa mdogo wetu, muziki wake, safari yake ikoje, ahadi ambazo alizipata pale Wasafi kutoka kwa mheshimiwa ambaye ni Babu Tale Godfather huyo, ahadi zimefikia wapi, mchakato kuhusu familia yake, nini, vitu vingi sana. Naamini kuna mambo mengi ambayo walio wengi wanatamani kuyajua kwa kina zaidi, kiundani, tunasema mambo ndani ndani. Inakuwaje Founder?
Hapo kama kaa.
Kama mishe zinaenda kama kawaida.
Namshukuru Mungu kabisa.
Okay.
Yeah.
Diamond kutoka kuwa Diamond akawa Simba akawa Dangote, kuna majina mengi sana ambayo aliongeza. Sawa. Tofauti na Founder, kuna majina mengine ambayo umeongeza kwenye sanaa yako?
Da, mimi bado.
Bado.
Yeah.
Okay. Kwanza nikupe hongera sana kwa kujipatia placket kutoka YouTube ya kufikisha subscribers zaidi ya 100,000. Hongera sana kwa hilo.
Asante.
Wewe unahisi ni kwa nini umepata subscribers zaidi ya 100,000 ndani ya miezi 4 kama sikosei?
Mimi kwanza tuseme kwanza niwashukuru kwanza mafansi wangu wote ambao wanifuatilia mpaka sasa hivi.
Okay. Right.
Na nishukuru media.
Okay.
Na namshukuru Mungu pia.
Okay.
Yeah.
Baada ya kufikisha sub zaidi ya 100,000, sawa? Founder ulijisikiaje? Maana wapo wasanii wengi sana wana zaidi ya miaka wapo kwenye game, lakini kupata sub zaidi ya 100,000 ni kipengele kwa wewe, ulijisikia?
Mimi nilisikia vizuri maana jambo ambalo nilikuwa sitegemei.
Right.
Yeah, lakini nilikuwa nalipenda litokee. Kwa hiyo ikakuwa kama surprise kwa ndio ikawa.
Okay.
Yeah.
Poa, na tunajua placket zinatolewa YouTube kwenyewe huko ni Marekani, sawa? Na hapa tupo Bongo. Wewe mchakato wa kuipata placket yako ukoje? Sawa? Mchakato labda kipi ambacho kinaendelea ili placket kufikie wewe?
Placket nikizani wiki ijayo inaweza ikafika.
Wiki ijayo.
Maana kuna blaza ambaye anaweza kaja nayo.
Okay.
Yeah.
Wakati ambao ulikuwa The Switch kwenye exclusive interview pale Wasafi FM, sawa? Kuna mambo ambayo pengine ulikuwa unatamani kuyaongea lakini hukupata nafasi ya kuongea.
Mbo.
Yeah.
Da, kwa hiyo kuna mambo ambayo nilikuwa nataka niongee maana kwa nilikuwa pale naonana na Mondi ila muda ukabana ya.
Right. Okay. Right. Wakati ambao ulikuwa The Switch pale ulitamani upate nafasi ya kuonana na Diamond.
Ndio.
Muda ulibana.
Yeah.
Kwa nini haujaongea pale The Switch ile pale upewe nafasi ya kuonana na Diamond?
Muda wangu wa kuongea nilikuta ni mchache kwa sababu si unajua tena nilikuwa naongea sana zaidi sana na blaza. Sasa nikajikuta muda wangu mimi ni mchache.
Okay.
Yeah.
Mashabiki zako walikuwa wanajiuliza, sawa, ukimya wa Founder unatokana na nini? Takriban miezi 4 upo kimya, lakini kuna kazi ambayo umeidondosha ile jana. Ile kazi ilikuwa na ujumbe gani hasa? Na kwa nini Founder alikuwa kimya muda wa miezi 4 sasa hivi?
Mimi nilikuwa kimya kwa sababu najua kazi sio kufanya kazi tu.
Right.
Unaweza ukatoa kazi, ukatoa kazi, ukatoa kazi, mwisho mambo yakawa ni magumu.
Mambo kama magumu.
Yeah, kwa hiyo nilikaa kimya kwa sababu nitafute kitu kizuri ambacho tena kitakuja kukaa vile ile ngoma itatoka.
Okay.
Yeah.
Right. Kwa mtazamo wako ule wakati ambao unatengeneza ngoma yako mpya, kwanza inaitwaje?
Inaitwa Niepushie.
Niepushie. Wakati ambao unaiandaa Niepushie, sawa? Mtazamo wako ulikuwa ni itafanya vizuri kama ilivyofanya Nitatokaje video?
Yeah.
Namaanisha viewers yuko YouTube.
Yeah, na imani ndio.
Okay. Right. Na hongera sana kwa sababu kazi mimi kwa upande wangu naweza nikasema ile ni big, yani ni big. Sijaipa big no, bali nimeipa big yes, sawa. Na Niepushie ina ujumbe gani hasa kwa jamii?
Niepushie ni kama mi nafanya kazi, nafanya kazi, nasumbuka sana, nafanya hivi na hivi.
Right.
Sasa kuna kuwa watu ambao wanataka mimi nisisonge hivi na hivi, sasa nawaambia Mola niepushie.
Okay. Right.
Yeah.
Mle ndani nimesikia mama mle, sijui mama kafariki, sijui nani, sawa. Ile kaburi pale ulikuwa unamwimbia nani?
Aliye kaburi ni mama tuseme.
Mama, right.
Yeah.
Okay. Lakini kwenye maisha kweli mama bado yupo.
Mama yupo.
Kuna story ambazo nilikutana nazo kwenye mitandao ya kijamii, sawa. Baadhi ya watu wakidisi kuwa mama wa Founder tayari ashajengewa nyumba, maisha kwa Founder sasa hivi amenyooka, amekuwa vizuri. Hii issue ikoje?
Kujengewa nyumba sidhani.
Right.
Yeah, bado ndio.
Okay. Nyumba bado. Okay.
Nyumba bado, lakini maisha tu tuna kongoja kongoja hivyo tu.
Right.
Ndio.
Pole pole. Maisha yanaenda. Wakati Wakati ambao naandaa video ya Niepushie, sawa? Kuna sehemu niliona pale walikuja wakakuchoma na tairi sijui nini vitu kama vile damu nyingi usoni, lakini hapa nakuona upo fit kalifit au nakovo na nini, ile ilikuwaje pia?
Ya ile blaza tu ndo anaweza kujua.
Okay.
Kwa sababu mimi tu waliniambia dogo kaa hapo tukuweke hivi.
Right.
Kwa wakawa wameniweka.
Right.
Ya, na nyuma na hapo sikujua kitu ambacho kiliendelea tena.
Okay.
Ya.
Damu mdomoni. Right. Poa. Na ni ugumu upi ambao ulikutana nao kwenye uandaaji wa video ya Niepushie?
Ugumu upo kwenye scene kama tatu hivi. Kuna ile scene ya kuchoma moto.
Ya kuchoma moto, right.
Na kuna ile makaburini pale. Na kuna nyingine hivi.
Yes.
Maana kuna mto mmoja hivi Tanzania hapa.
Mto Malagarasi kama sikosea.
Nasikia sijui kuna mamba sasa.
Yes.
Huo ulikuwa ni mgumu pia.
Poa, umeniambia kuwa kuna scene tatu ambazo ndo zilikupa ugumu wakati wa kushoot, sawa? Lakini ugumu haujautaja bali ulikuwa unataja tu scene. Haya, tuanze pale kwenye kuchoma moto. Ugumu ulikuwa ni nini hasa?
Pale kuna kuchoma moto, kwanza tuseme zile tairi.
Kuwekea tairi.
Tairi tena wanashoot afu mvua.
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 Yes, okay.
Mvua, ya.
Na upande wa makaburini pale changamoto ilikuwa ni nini hasa?
Changamoto pale, si unajua ukiwa makaburini ili machozi yatoke, lakini sasa machozi yangu labda nikitoa mara moja tu basi.
Yeah. Yes, hayarudi tena.
Yeah. Yeah.
Hapo director anakuambia toa machozi.
Ndio, ikawa ni kidogo. Nitoaga mara kwanza nikatoa, mara pili wapi?
Okay.
Yeah, nikatamani mimi basi ningekuwa kitunguu ningeweka, lakini yeah.
Right. Poa. Na tumalizie ya mtoni ambapo nadai ni mto Malagarasi ndo mlimalizia teki za mwisho, sawa? Ugumu ulikuwa ni wapi hasa?
Ugumu pale kuna daraja hivi.
Daraja, right.
Yeah, kuna daraja kubwa kabisa. Daraja unatoka huko unavuka kule.
Yes.
Yeah, sasa hiyo daraja kulikuwa kuna masehemu baadhi afu wameacha.
Yaani pale yaani kuna sehemu nahisi pengine ungedumbukia ukashuka kwa chini pale, alafu mto na mamba.
Yeah. Yeah, mtu na mamba kidumbukia mtenda kwa.
Yeah. Poa. Na tukirudi nyuma kidogo, The Godfather alikubless EP. Sawa. Babu Tale mheshimiwa alikuzawadia EP. Mchakato wa EP umefikia wapi? Lakini nje ya EP aliahidi atakupeleka shule. Hii ikoje pia?
Mchakato wa EP bado unaendelea, lakini nikizani soon tu hivi mambo yatakuwa sawa.
Okay.
Yeah, na kuhusu shule mwezi wa kwanza hapo ndo naingia.
Yeah. Right. January unaingia shule.
Ndio.
Unyama shule?
Ya unyama blaza tata. Kaza nasema tu labda lugha, najua lugha tena mimi huku nilikuwa nasoma Faransa, afu kule nenda ni lugha.
Okay. Kifaransa. Kiingereza. Right. Lakini pole pole. Hakuna kitakachoharibika.
Ndio.
Lini mashabiki wa Founder TZ wategemee kuanza kumuona Founder akiimbia mapenzi kama walivyo akina Mbosso Khan Mshedede, naona kama walivyo akina nani? Akina White Prince na wengine wengine tu ambao wanafanya vizuri. Sawa, lini mashabiki wategemee kuona Founder akifanya miondoko kama ile, nini anawaimbia watu wa mapenzi nini, anatemwa na amependeka vizuri, ameshikiliwa kama ilivyokuwa kawaida?
Mimi siwezi nikagusi sana nyimbo kama hizo. Najua nilipotoka najua ni shida.
Okay,
Kwa hiyo nitaendelea kuimba nyimbo za kuelimisha, lakini tutagusia kidogo kidogo nikiwa nimeshakuwa kama wewe kama nani. Yeah.
Poa, vizuri sana. Ana bongo tofauti na wasanii wa WCB, sawa. Msanii yupi ambao unatamani one day uje ufanye naye kazi?
Mimi natamani nifanye kazi na Blaza.
Okay.
Blaza Mondi, ya.
Mondi.
Ndio.
Tofauti na Mondi?
Tofauti na Mondi kuna J Melody, kuna Mario, kuna Kusa.
Okay, right.
Yeah.
Yes. Na kwa nini Founder kwenye video ya au tuseme kwenye audio ya Nitatokaje uliamua kumtaja Kajala na Paula wakati Bongo kuna wasanii wengi wa kike, alafu kija kuangalia Kajala, Paula ni mtu na mamake? Kwa nini uliwaunga wote kwenye verse moja?
Mimi ni vile kwa sababu ni kitu ambacho tukikuja.
Right.
Nasikia Kajala na Paula niko na kama ina mechi nikaweka tu.
Yeah. Right.
Ndio.
Unawasikiaga lakini hujawahi kuona live.
Bado.
Matamanio yako ni
Nije kuwaona na imani tupo siku database ya.
uje kuwaona. Right. Okay. Na Gadi ya Kiblesi one day mmekuja mmeonana nini? Lipi la kwanza ambalo unaweza kumwambia Kajala?
Mimi nitamwambia tu ni support. Ni support.
Okay.
Ndio.
Lakini tukiongelea mabadiliko ya nyumbani, kuna mabadiliko ambayo yamefanyika kupitia muziki wako?
Mabadiliko yapo ila sio sana. Unajua mimi bado Ndio naanza afu tena kipato ndio hivyo.
Okay.
Nipatacho napeleka, nikikosa basi ya ndio.
Poa. Na kwa kumalizia kabisa, una lipi la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV na mashabiki ambao wanafuatilia muziki wako?
Mimi ningeomba tu tuzidi kufuatilia kazi yangu ambayo ishakuwa mjini.
Okay.
Ya, na ningeomba tu tuzidi kuombeana. Imani yapo makubwa mengi ambayo yanakuja na pia yangu suni tu hivi. Ya, ndio hivyo.
Itadondoka, right. Okay. Asante sana kwa ambao ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Mimi naitwa Mwanamboka_255 na hii hapa ni Alobo Vibe TV.